Itakuwa ni vigumu kwao na unaharibu biashara zao. Lakini naombeni niseme tu ukweli, ni maeneo magumu kuzungumza na naweza nisiwafurahishe sana nikisema tuna mpango wa kununua. Ndio maana unaona manunuzi yameanza kushuka, kwa sababu unaweza kwenda kiwandani ukarudishwa kwa retailer aliyeko Tanzania. Sasa sisi tunataka tushirikiane pamoja, tuone ni jinsi, kwa sababu nataka kuhakikishia hata kama tutasaidia MSD iweze kupata dawa moja kwa moja kutoka kiwandani, lakini bado wafanyabiashara wetu ambao wananunua nao kutoka huko huko kiwandani hawatakosa masoko Tanzania. Kikubwa ni ushirikiano wa sisi, kwa sababu balozi huko hapo, tunaweza tukashirikiana vizuri, na kwenda kufanya ni kwa faida ya wafanyabiashara, lakini ni kwa faida ya nchi pia, na kupunguzia gharama nchi ya madawa na mambo mengine. Lakini pia tuko tayari na tunawaomba wawekezaji walioko hapa wafikirie pia kuja kuwekeza hapa Tanzania. Lakini kwa sababu ambassador anasema kwamba watu wanaonunua kwao wameshuka ukilinganisha na nyuma, mimi niweze tu kumwambia ni kwa sababu tunatamani kama nchi tupate dawa kutoka moja kwa moja kiwandani ili tuweze kuwafikishia Watanzania kwa bei rahisi. Tunataka kumwomba Mheshimiwa Balozi vile vile bila kuathiri distributors wetu wa ndani, kumwomba pia tuweze kuaccess viwanda vya kule kwao, tuweze kupata dawa kwa bei rahisi, lakini zaidi kuweza kuhamasisha wenye viwanda kwenye nchi zao kuweza kuja Tanzania, kwa sababu rais wetu ameshaboresha mazingira ya uwekezaji ndani ya Tanzania.
Leo tarehe 30 mwezi wa 8 tumezindua rasmi maonyesho ya bidhaa za afya hapa Diamond Jubilee. Maonyesho haya yameandaliwa kwa ushirikiano kati ya kampuni ya India pamoja na Chama cha Wafamasia Tanzania. Lengo hasa ni kuunga mkono jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yaliyowekwa ya kuhakikisha kila mtu anapata dawa kwa urahisi na kwa bei ambazo zinaweza zikafikika na kila mmoja wetu. Na ili uweze kufanya hivyo ni lazima uwatafute wale wanaotengeneza dawa hizo, uwalete sehemu moja, alafu wakutanishe na wale wanaokwenda kuzitumia dawa hizo kwa maana ya vituo vya afya au pharmacy, ili waweze kukubaliana na kuangalia ni bidhaa zipi zinafaa na zinahitajika kwa mahitaji yetu hapa Tanzania. Tunazo kampuni zaidi ya 100 ambazo zimeshiriki katika maonyesho haya, na katika hizo kampuni kuna bidhaa mbalimbali ambazo zinaonyeshwa kuanzia dawa zenyewe na vifaa tiba. Lakini nchi ambazo zimeshiriki kwa sehemu kubwa tuna India, tunayo Tanzania yenyewe, tunazo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na nchi nyingine zilizothibitisha kushiriki mpaka sasa bado hazijafika ni Zambia. Pamoja na jitihada hizo tunazozifanya, tutakuwa tunaendelea kutoa elimu hapa kwa wale wanaohitaji kujua jinsi gani watu wanaweza kuanzisha masuala ya biashara za huduma za afya, lakini pia tutaendelea kuwa tunatoa elimu kwa wataalamu, kwa sababu tutakuwa na baraza la pharmacy hapa, tutakuwa na TMDA hapa ambapo wataweza kutoa elimu mbalimbali. Kutakuwa na makongamano ambayo yatakuwa yanaendelea katika eneo hili. Kwa tunawaalika na kuwakaribisha Watanzania wote waweze kuja kushiriki katika maonyesho haya ya kipekee. Ni ya kwanza ya aina yake kwa maana ya sekta ya afya, na mpango wetu ni kuendelea na kuboresha zaidi miaka inayokuja. Kwa wale ambao hatukuwa tumewafikia wasijisikie vibaya, ni kwa sababu